Kwa kile ambacho tunakiona Mwalimu Juma Mgunda anakifanyia kazi kinatupa matumaini makubwa ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri tarehe 23. Tumejiandaa vizuri na kwa ukubwa wa wachezaji wa Simba sidhani kama wako tayari kurudia makosa ya kuumiza mioyo ya mashabiki wa Simba tarehe 23. Ukiachilia mbali kwamba ni mechi ya kuchukua alama tatu, lakini ni mechi ya kuweka heshima, ni mechi ya kuwapa faraja mashabiki wako, na wachezaji wetu wako tayari kwa ajili ya hilo.
Sisi tunataka tuanze upya, shehe, tumechelewa. Walitufika upya. Yes. Medi, mchezo umemalizika na mmeondoka na ushindi wa goli 3 na alama 3 na kwenda kileleni. Kwanza umepata ile ombi ambayo ulikuwa unaiomba kwenye mtandao wako wa kijamii kwamba mashabiki mjitokeze uwanjani?
Ya, leo ukitazama mwitikio wa mashabiki unatia moyo kidogo. Tukiendelea kusukumana, tukiendelea kupush, tukiendelea kukumbushana, naamini mashabiki wengi watakuja zaidi. Wapo ambao wanasema hawaridhishwi na kiwango cha timu, lakini hii leo wameiona Simba. Mtu ambaye hajaja anaamini kabisa atakuwa ameanza kujutia kuona kwamba tayari Simba imeanza kurejea katika makali yake. Tumepata ushindi ambao umemvutia kila shabiki wa Simba, aliyopo Benjamin Mkapa na aliyopo nje Benjamin Mkapa. Kwa hiyo naamini mechi zinazokuja, of course mechi zijazo zinajiuza zenyewe, na tarehe 23 na mechi ya tarehe 27 ambayo tutakuwa away Chamazi, lakini niseme tu ya kwamba tayari kuna mwamko umeanza kuonekana kwa mashabiki wa Simba, na naamini tukiendelea hivi na kikosi kikiendelea kuperform lengo litatimia.
Wameanza kusahau nyimbo ya Mlete Mzungu, nasikia leo Moses Phiri, Moses Phiri. Inawezekana Moses Phiri hii ndo klasi ambayo mlimsajilia huko Zanaco.
Bado sana. Mechi tano tu. Moses Phiri ana balaa kaka, top scorer wa msimu huu, ana balaa kubwa na ataendelea kulifanya. Ndio, yani ndio kwanza unajua bado wachezaji wetu wengi wa Simba bado hawajafunguka ile ambayo sisi tuwafanya tuwasajili kwa fedha nyingi. Bado Moses Phiri anajitafuta, akisha kaa sawa sawa maji watu wataitamma. Bado Okra anajitafuta, akisha kaa sawa sawa balaa litakuwa zito. Bado Okwa hajakaa sawa sawa. Yani kuna balaa kubwa linakuja kutokea huko mbele. Yule Habib Kiombo bado kidogo anasua, lakini akishakaa sawa sawa Habib Haji Kiombo, shida itakuwa kubwa.
Kileleni, kukaa kileleni kwa Simba bwana sio story, lakini ku maintain ndio imekuwa ni kazi. Mmejipanga vipi kukaa kileleni kwa muda mrefu na ikiwezekana kutoa ubingwa wenyewe?
Kwa sasa tunachoangalia ni kukusanya alama tatu. Baada hapo mwaka ukishapinduka sasa tunaanza kupigania kukaa juu. Hivi sasa juu anakaa mtu yoyote tu, na Mungu alikaa pale siku moja, siku masaa mawili akatoka. Mwingine si nani alikaa naye dakika mbili tatu naye akatoka. Kwa hiyo swala la kukaa kileleni ni kwa hivi sasa, wakati huu bado ligi haijakuwa ya moto, kila mtu ana haki ya kukaa pale. Sasa mwaka ukishapinduka sasa ndo maji yanaanza kujitenga na mafuta.
Maji yanajitenga na mafuta, mwenge uvuke kijiji bwana. Mkienda kimataifa, mkirudi, mkimalizana na Diagosto, Mungu akijalia, kama mtakuwa mmefuzu hatua ya makundi, mtaenda kukutana na mtani tena kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hii sasa baba, inawezekana ikawa ni mechi ya kitofauti kwa sababu Simba wanasema wameanza kucheza lile pira biliani. Hapa bwana, mnaweza mkaokota zote tatu ama?
Kwanza hatuwezi kwa hivi sasa tukawekeza akili yetu kwenye mechi ya tarehe 23. Japo tuna malengo ya kushinda katika mchezo huo ili tutimize makusudio yetu ya kuvuna alama 12 katika mechi nne ambazo tunakwenda kucheza ndani ya mwezi huu wa Oktoba. Jambo kubwa ambalo liko mbele yetu ni Simba kutinga group stage ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hivi sasa tunamfikiria sana Primeiro de Agosto. Tunamuwaza kweli kweli ni kwa namna gani tutamnyoa nyumbani kwao Angola, tumnyoe Dar es Salaam, tuingie group stage. Tukishamaliza michakato ya kuingia group stage, ambacho ndio kitu muhimu sana wanasimba wanatamani kukiona, tukimaliza sasa ndo tunarudi huku nyumbani sasa local league kwa ajili ya kwenda kuhangaika na hawa wazee kukamia kamia, tuwanyoe na wao. Oktoba hii iishe kwa amani.
Oktoba move imeanza nzuri sana kwa sababu 12 mmeanza kuzihesabu tatu.
Ya Dodoma Jiji atawahadithia wenzie namna gani ambapo Simba inakufunga na inakupigia mpira mkubwa. Na katika timu ambazo zinapaswa kushukuru sana Mwenyezi Mungu, yani kabla hawajaanza safari ya kurudi Dodoma wangepata muda wa kuswali kila mmoja kwa imani yake kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo hii tulikuwa na mtia si chini ya goli 7, nafasi za wazi kabisa ambazo tumekosa. Chama, tazama nafasi za Phiri, tazama nafasi ya Kibu Dennis, tazama Yaani isingewezekana kwa siku ya kawaida kukosa nafasi kama hizo. Ndio maana nasema wanapaswa kumshukuru sana Mungu, vinginevyo alikuwa anakula 7, 8 na kuendelea.
Sorry Sheikh.
Sasa tafsiri jinsi walivyokuwa wanakosa nafasi nyie inawatengenezea nini Simba hususan kama uongozi?
Ndio mpira wenyewe huo. Ameshakula 3, basi tumwache naye akapumzike, bado mdogo yule. Ukimfunga nyingi achelewe kukata tamaa akafa.
Lakini Ali, nataka kujua sasa mkakati sasa kuwafuata Di Agosto huko Angola.
Ya kesho Jumatatu inshallah tutatoa mwongozo ni kwa namna gani na lini timu itasafiri kwa ajili ya kuelekea Angola. Hivi sasa tunamalizia kwanza kusherehekea ushindi wa kumnyoa Dodoma Jiji Football Club.
Ni ruksa kesho kwenda makazini asubuhi saa 12.
Kazi watafanya wengine.